Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika mkoa wa Mwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold kutokea Mwanza pale pale. Kwa maana mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote mbili, yaani Yanga pamoja na Geita Gold, ziliweza kukamiana sana, lakini Yanga Sports Club wamefanikiwa kuondoka na alama tatu, ambapo alama hizo zinawafanya kukaa kileleni, ambapo siku ya leo Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa sekunde ya 33 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Basi aliweza kuwatetemesha klabu ya soka ya Geita Gold akipokea pasi ya kichwa iliyopigwa na mchezaji Yasin Mustafa. Fiston Kalala Mayele akaweza kudhihirisha kwamba yeye ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, na akaisaidia klabu ya soka ya Yanga kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kabla tuendelea mbali kukujuza mengi zaidi kuhusiana na alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara. Bwana, kama umefurahia ushindi huu wa Yanga siku ya leo, gonga like kisha tuambie kwa upande wako siku ya leo ni mchezaji gani ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Ifahamike mara baada ya Yanga kufanikiwa kuondoka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 17 ya ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wameshinda michezo 14 huku wao wakitoa sare michezo mitatu. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club kwa sasa wana alama 45 zinazowafanya kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na ifahamike mchezo wa Yanga unaofuatia watacheza tarehe 16 ya mwezi huu wa mwezi wa tatu mwaka 2022 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, na mchezo huo utachezwa katika dimba la Mkapa. Ifahamike siku ya leo Yanga Sports Club mara baada ya kufanikiwa kuondoka na ushindi, huku wachezaji wao maarufu kama Sadio Ntibazonkiza, mchezaji Khalid Aucho, Juma Shabani, Jesus Ducapel Moloko hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata, basi ameweza kuweka nje. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kumshuhudia Bwana Haji Sunday Manara, mzee wa maneno ya shombo, siku ya leo ameweza kutuma kijembe kizito kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ndiyo wanaoifukuza Yanga katika zile mbio za kinyang'anyiro cha kutaka kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Manara anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ya Yanga ambayo ameweza kuyapata, matokeo ya goli 1-0. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukipata, kwa sababu haikuwa rahisi. Kama sio Mwenyezi Mungu basi huenda wangepata matokeo mengine. Ndio hivyo, kwa kudra za Mwenyezi Mungu basi Yanga wameweza kupata ushindi wa leo. Kisha Manara akaendelea kusema hivi: It's all about 3 points, akaeka vimoji vya moto moto. Unajua maneno haya yanamaanisha nini? Akimaanisha kwamba Yanga kwa sasa wamepata pointi tatu na ndicho kitu ambacho wanachokitaka kwa sasa. Kwa hiyo Yanga, kila timu watakayokutana nayo kwa sasa iandike maumivu, iwe Simba, iwe Azamu, iwe Namungo, iwe nani, basi ikikutana na klabu ya soka Yanga kwa sasa iandike maumivu, kwa sababu Yanga wenyewe wanakuambia it's all about 3 points. Kwa sasa mchakato uliopo katika klabu ya soka Yanga ni kuhakikisha kwamba wanazipata pointi tatu tatu kila timu ambayo watakwenda kukutana nayo. E bwana, hiko ni kijembe kizito kutoka kwa Manara. E bwana, kwa moto huu wa Yanga, nenda eneo la comment ka comment, tuambie unaiona timu gani ambayo itathubutu kuifunga klabu ya soka ya Yanga. Nenda eneo la comment ka tuambie timu ambayo unaweza kuiona yenye uthubutu wa kuifunga klabu ya soka ya Yanga. Asante kwa kuwa nasi, kama hujasubscribe subscribe. Bye bye.